Korintho wa kwanza kifungu cha 10 mstari wa 20. La asha, lakini kafara za watu wasiomjua Mungu hutolewa kwa mashetani, wala si kwa Mungu.
Amen.
Amen.
Now that means when spiritual development is done, that place is dedicated to a devil.
Aha.
Something is dedicated to the devil. Amen.
Amen.
Na ndio unaona kuna vitu you can come into contact with them. Definite and mean instantly a problem will come to you because that place has been dedicated for the devil.
Aha.
And any time you connect with it, something evil will happen to your life.
Aha. Oh yes.
Ni kitu cha kawaida tu, lakini kikigusa maisha yako, kuna kitu kitafanyika kwako na kuna mashida ya aina hiyo itakufuata.
Ah. Aha. Aha. Oh yes.
Lakini siku ya leo unakombolewa.
Aha. Amen.
Sema amen.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Kitabu kile cha Leviticus 11 verse 13 to 19. These are birds you are to regard as unclean and not to eat because they are unclean. The eagle, the vulture, the black vulture, the red kite, and any kind of black kite, any kind of raven, the horned owl, the screen owl, the gull, and any kind of hawk, the little hawk, the cormorant, the great owl, the white owl, the desert owl, the osprey, the stork, the any kind of heron, and the opie and the bats. Aha. Leviticus 11:13 to 19. I'm talking about spiritual development. Kuna watu wako na shida because they have a problem that came through development. Leviticus 11 verse 13 to 19.
Mambo ya Walawi 11 mstari wa 13 kwenda chini.
Inasemaje?
Wafuatao ndio ndege watakaokuwa machukizo kwenu, hivyo msiwale, kwa sababu ni chukizo: tai, furukombe, kipungu, mwewe, mwewe mwekundu, aina zote za mwewe mweusi, aina zote za kunguru, mbuni, kirukanjia, dundumizi.
Aha. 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 Ya, kiruka njia ndio itaputeputilia. Kumbe imeandikwa kwa Biblia. Wangapi walikuweko nilipokuwa nikifundisha kuhusu itaputaputelia? Wangapi wanajua itaputaputelia? Hebu inua mkono wako juu. Itaputaputelia. Inarukanga kwa njia, ukienda kwa njia hivi usiku asubuhi inaruka inasimama mbele. Nikaambia watu hiyo, na sikuwa najua kama imeandikwa kwa nikiruka njia ndio hiyo.
Yeah.
Imeandikwa kwa Biblia. Endelea.
Kirukanjia, dundumizi, kipanga, shakwe, aina zote za mwewe, mbundi, mnadi, mnadi bundi mkubwa, mumbi, mwari, mnderi, korongo, aina zote za ikoi, udihudi na pepo.
Aha. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Can I surprise you, my good people?
Amen. Yes.
Hizo ni aina za ndege ambao Mungu amesema ya kwamba they are used to make something unclean.
Aha.
And I can tell you for free, I don't know which tribe you are coming from. I don't even know which nation you are coming from.
Aha.
Maybe you are coming from Ethiopia, or maybe from Tanzania, or maybe from America.
Aha. Aha.
Let me tell you, those kinds of birds, hizo aina za ndege, your tribe has problem with them.
Ah. Aha.